Na katika majengo ya bunge hapo jana dhuhuri, mtazamaji, Kimani Ichung'wah ambaye ni mbunge wa Kikuyu aliwasilisha hoja katika majengo ya bunge ambapo alisema kwamba viongozi wa NASA wote wa bunge ambao watatususia vikao vya bunge wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria za bunge, ambapo imenakiliwa kwamba iwapo utasusia vikao 8 vya bunge unatolewa ama unaondolewa madarakani. Na aliposimama kuhutubu, spika wa bunge la taifa alisema kwamba sheria iko wazi kwamba lazima wahudhurie vikao vya bunge. Maoni tofauti yamekuwa yakipokelewa kutoka pande zote. Tupate maoni ya Amos Kimunya.
There have been concerned that some of our colleagues are not coming, but I want to take it from a different perspective. I'm encouraged that despite the pressure they are having that they should not participate in this house, that they are actually finding time to come and defy their leadership and show, even if you don't tell, if you tell us not to go, we will go and sign that register as evidence that we are participating in Parliament because we believe that Parliament is properly constituted. And that's why they're coming. So let's encourage as many of them as possible to come, let them sign so that their leadership can see that there is actually documentary evidence that despite being told not to sign, not to come, they're actually coming. We need to liberate our colleagues. We know they are under pressure from a dictatorial leadership, but it's only by encouraging them to come that they will find even peace within the seats as they eventually get that courage to not only just sign, but to come so that we can together move along this house.